Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa na tupo katika mahari na ahkami zake, na leo tutazungumza kuhusu shurut za kutoa mahari. Ndugu zangu Waislamu, mahari yushtaratu an yakun malan mutaqawiman ma'luman au manfa'atan taqumu bil mal. Wenye ilmu wanasema yanashurutishwa mahari yawe ni mali, kwanza iwe ni mali. Nikisema yawe ni mali, ma yumkin hiyazatuhu wantifa'u bihi intifa'an adiyan, ni kile ambacho unaweza kukimiliki na kunufaika nacho kwa manufaa ya kawaida tu. Hiyo wanaita mali, ambayo mali hiyo taban iwe mali ya halali na mali iliyokuwa nzuri kabisa. Tukisema almutaqawim ni malu qayiman haqiqiyan, ni mali yenye thamani ya kweli kabisa, yu'taddu bihi au biha inda almuslim, ambayo wanayoitegemea na hutumika kwa Waislamu. Na vile vile almalum, mali ambayo inatolewa mahari iwe inajulikana, haina shaka yoyote ile kwamba idadi inajulikana kama kiasi gani, shilingi ngapi, riali ngapi, dola ngapi, ijulikane, isije ikapelekea tuaddi ila tanazu, ikapelekea mpaka katika kuzozana na kufanyiana uadui, kwa sababu haikujulikana mwanzo. Kwa hivyo lazima mali ijulikane, mahari yajulikane, yaonekane. Ama ikiwa manfaa, kinachotolewa ni manfaa, yastahiqu fi muqabila qadr al-mal, lazima apewe kiwango cha mali siku wakati wa mwanzo, na manfaa fulani yanayopatikana apelekewe yeye. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kutokana hivyo yanasihi mahari kuwa ni pesa au hata ikawa ni mashamba au nyumba au eka fulani au arudh tijara au biashara fulani. Na vile vile inawezekana kama mahari manufaa tu, kama mfano vile kama iskan ahliha fi ahadi buyutihi mathalan, au kuweka pahali watu wake katika nyumba fulani, akawaweka wakawa wananufaika nyumba hiyo kwa muda fulani uliopangwa, au manfaa allati la tuqaddar bil mal, au manfaa ambayo hayasimamiwi na mali, haiwezi kuwa yenye kusihi katika mahari. Kwa mfano kama yatazawaj imraa, kama yule ambaye anaoa mwanamke, wayaj'al mahraha, kisha kafanya mahari yake tatlikan, iwe ndiyo talaka yake, ili ampate kumletea madhara. Kwa hivyo atatliq, kuweka talaka huna hapa, haiwezi ikawa ni mahari. Kwa ndugu zangu Waislamu, wenye ilmu wamekubaliana kwamba mahari yawe katika hali kama hiyo, yawe katika mali ambayo inayojulikana na mali inayofaa kisheria na mali ambayo inatumika na kuzoewa na watu katika jamii ile, na mali ambayo yenye manufaa Manufaa ambayo yanamrejea muhusika. Wallahu a'lamu wa ahkam.